Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtakatifu wa watakatifu, tunakuwa hapa mbele ya macho yako, na kama tunakuwa hapa mbele ya macho yako, tunasema ukubali kutuhurumia na kusamehe. Hurumia kila mmoja wetu, samehe kila mmoja wetu katika yale yote ambayo ameenda kuyatenda yaliyo kinyume na mapenzi yako, kwa kuongea, kusema, kutetana, kuanza na kuwazika, kutazama, kusikia, kutembea, kugusa, yale yote yanaendelea kuwa kinyume na mapenzi yako. Baba, utuhurumie kwa sababu wewe ni Mungu wa rehema, sio Mungu wa hasira. Hurumia yu baba anayekuwa hapa, hurumia yu mama anayekuwa hapa, hurumia kijana anayekuwa hapa, hurumia kijana mvulana kwa msichana, hurumia yu mzee anayekuwa hapa, hurumia yu mtoto anayekuwa hapa. Tunatamani kutakaswa katika damu yako iliyomwagika msalabani pa Golgotha. Mkono wako wa mbingu ndio kuonekana kwa sababu Mungu. Acha mapenzi yako ya mbingu yafanyike kwa sababu wewe ni Mungu. Takase na kuhurumia Yesu Kristo. Kila mmoja tunatamka takasa katika neno lako la uzima. Acha mkono wako wa mbingu uonekane katika jina la Yesu Kristo. Kubali kuhurumia Bwana. Pamoja na hiyo, tunatamani nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aende kuonekana akifanya kazi katika mchana wa leo katika mlima huu wa Galilaya. Ewe Yesu, onekane kwa sababu Mungu. Tenda makuu na maajabu. Acha Roho Mtakatifu aonekane kutenda kazi. Roho Mtakatifu aongoze nyimbo, aongoze waombaji, aongoze waimbaji, aongoze mhubiri, aongoze msimamizi. Basi kwa hiyo tutaenda kunyosha mkono wa shukrani mbele za Mungu. Pia tunanyosha mkono wa mahitaji mbele za Mungu. Na kabla tujaomba, tutakaribisha waimbaji, watatupatia wimbo moja moja, na tunatoa changizo ya shukrani. Tutatoa changizo ya shukrani.
Tunakushukuru Mungu kwa ulinzi wako mkuu, wageni umewalinda. Tunakushukuru Mungu kwa ulinzi wako mkuu, wageni umewalinda. Mahali pote walipopita umewalinda, umewashindia majaribu ya mwovu shetani. Mahali pote walipopita umewalinda, umewashindia majaribu ya mwovu shetani. Ee Baba, tunakushukuru kwa wema wako. Ee Baba, tunakushukuru kwa wema wako. Mahali pote walipopita umewalinda, umewashindia majaribu ya mwovu shetani. Mahali pote walipopita umewalinda, umewashindia majaribu ya mwovu shetani. Ee Baba, Amashongole.
Tutayohobiri.
Uimangirwe nangu yagoma.
Amashongole.
Tutayohobiri. Uimangirwe nangwi.
Uimangirwe nangu yagoma.
Amashongole. Emezi. Mumikono tukweti. Mumikono tuyangane. Emezi. Mumikono tukweti. Mumikono tutayohobiri. Uimangirwe nangwi.
Amashongole.
Tutayohobiri. Uimangirwe nangwi.
Uimangirwe nangu yagoma. Amashongole.
Tatarurema.
Twakuibuka ukubika guno mumanano.
Tatarurema.
Ukubika guno mumanano.
Ubikora ibitangaza.
Bingi igulu lya guno mumanano.
Ubikora ibitangaza.
Bingi igulu lya guno mumanano.
Tasitu emezi.
Nangwa.
Tasitu emezi. Tasitu emezi.
Nangwa.
Tasitu emezi.
Nangwa.
Nani aliyekuelimisha, e Bwana? Nani ndiye mshauri wako, e Bwana? Nani aliyekuelimisha, e Bwana? Nani ndiye mshauri wako, e Bwana? Hatuna cha kukutolea sisi wanadamu, heshima, utukufu milele. Hatuna cha kukutolea sisi wanadamu, heshima, utukufu milele, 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 milele,
Bwana, Bwana.
Kuna masita kati ya mambo mawili, kama Jehova ndiye Mungu tumuabudu, na ikiwa Baali ndiye Mungu tumuabudu, aliyosema. Kuna masita kati ya mambo mawili, kama Jehova ndiye Mungu tumuabudu, na ikiwa Baali ndiye Mungu tumuabudu, aliyosema. Aliye juu ya mambo yote, Yehova. Aliyejazwa na Roho amegundua siri, kwa kuabudu, kwa kuinua, kwa kushujudiwa. Aliyejazwa na Roho yote, Jehova.
Hakika Bwana Mungu wetu
ni mwema,
yale yaliyotenda kwetu sisi Hakika Bwana Mungu wetu yale yaliyotenda kwetu sisi
ni mwema. ni mwema, ni mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema,
yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema,
Bwana, yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema.
yu mwema,
Hapa huyu huu zoom ndio unacheza naye, mfano hivi. Unaona kisi aishaingia mfocus hivi. Kwa sasa tena una règle tena. Utatembea hivi. Usiache tu fasi moya.
Baba. Malaika mbinguni waimba wakisema, na sisi wana wako twasema Baba. Wenye uhai wanne waseme Jehova, sisi ni kazi za mikono yako Baba. Malaika mbinguni waimba wakisema, na sisi wana wako twasema Baba. Baba, Baba, Baba. Ae. Nainua Jehova. Taifa lote.
Mungu wa Israeli, unatenda mema, tena ukuu wako unatosha. Mungu wa Israeli, unatenda mema, tena ukuu wako unatosha. Mungu wa Israeli, unatenda mema, tena ukuu wako unatosha. Unatenda mambo makuu, tena ya ajabu, ninashindwa kueleza. Unafanya mambo makuu, tena ya ajabu, ninashindwa kueleza. Unatenda mambo makuu, tena ya ajabu, ninashindwa kueleza. Unafanya mambo makuu, tena ya ajabu, ninashindwa kueleza. Mambo ya ajabu, ninashindwa kueleza. Mambo ya ajabu, ninashindwa kueleza. Mambo ninashindwa kueleza. Mambo ya ajabu, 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 ninashindwa kueleza. Vipofu waona na viwete watembea, kwa jina lako mapepo yanatoka. Mbingu na nchi yasimama bila nguzo, na ndege wazilisha bila shamba. Vipofu waona na viwete watembea, kwa jina lako mapepo
Goshi kumilala yoshi kundete zoshi kumakondo goshi buzira ndola muyuvwe. Yesu adita abana mitekero boshi abalozi abalalwe abashule abashuzi abasutwa boshi bayishe mwage na yehe agabalubula. Tobamenyesa urukundo lwa Rurema mutatereke ngo mutaishi mukagenda muyugwirize ubwiza bwa Data Rurema utafwe mu byaha n'ubukize bukuriha butambi. Tabamenyesa urukundo lwa Rurema mutatereke ko mutaishi mukagenda muyugwirize mashi ubwiza bwa Data Rurema utafwe mu byaha n'ubukize bukuriha butambi. Ngako Rurema kakunda bamukihugo anatanga umwana wage ukininga. Ngako Rurema kakunda bamukihugo anatanga umwana wage ukininga.
Yabo.
Ngako Rurema kakunda bamukihugo anatanga umwana wage ukininga.
So mobera
Rurema witu
Koma uonya charger. Eh? Koma uonya charger obera.
yugwe Rurema
Ombe bateri.
amusima
Ombe ma.
amusima mashi boshiwe oh boshiwe
Ikebara mabateri chosi natumishi.
Rurema witu Rurema amusima mashi boshiwe bana boshi Rurema amusima bantu boshi boshiwe boshi Yes. Wekiri muli bukana mavu, wekiri muli bukana kimogiritabi. Ije. Wekiri muli bukana witani, umujina nobulozi mashi. Ujande. Wekiri muli bukana wimani, ubusutwa nobulyalya mashi. Ujande. Umteba ibalogo waleme soko, kiziga bushule bolemera. Ujande. Ugweji umusasi w'abana unagweji n'umusasi w'erasiyo mashi mukazi. Nawe musasi omuteba mukawe ko walala kukiriyo kiziga walala mu bakazi. Ujande. Uvaga omutiza ikatuza ikaronga weyoyo kulanta ya mashi. Ujande. Omutiza ikaronga ikatuza weyoyo litsungwe mashi mashi. Nawe mulozi walibuza abana babinyu mukariche no kubaheza ibitundu mashi mukazi we. Ujande. Yugwe munyere wamalira abana muwese muhongolende nisulisi mashi munyere mashi. Ujande. Uvaga nawe we musasi walibuza abana n'abakazi mikambi ne mangumi mangoni. Ujande mashi. Uje. Rurema witu Rurema atakweti ndola muyugwe Rurema Rurema. Yeah, amusima bantu boshiwe amuloza bantu bayeye amusima babembe amusima n'abashi amusima n'abavira bafuliru boshi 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 amusima Oyo Rurema amusima abazungu n'abiru. Boshiwe, oh boshiwe. Amusima mashi. Boshiwe, boshiwe. Amusima mashi. Boshiwe, boshiwe. Amusima bandu boshi. Atampendelea, atamkundulira bandu abazungu n'abiru. Abatukula n'abiru boshi boshi. Boshi we. Uyilege nawe byaha byawe ugayingira. Niwangayilege byaha byawe ugayingira. Amusima bandu boshi. Boshi we. Wake.
Jesus.
Ubere munyerere muyumvirize isiko bikaba ikyanya kyanu. Ubere munyerere muyumvirize isiko bikaba ikyanya kyanu. Alikizibwira bantu baleke byaha ariko bataratwaza yalikizindeta. Alikizibwira bantu baleke byaha ariko bataratwaza yalikizindeta. Ulemanaye anawiranu yubako watu ulangashereze kiuko. Lulemanaye anawiranu yubako watu ulangashereze kiuko. Mukubalabula abana b'abantu batakiri munyukwa engababumba. Mukubalabula abana b'abantu batakiri munyukwa engababumba. Nunaye alagira olulema kadeta kuwato balaijula. Nunaye alagira olulema kadeta kuwato balaijula. Wanainginga bantu bayingire mu bwato ivule gatonya. Wanainginga bantu bayingire mu bwato ivule gatonya. Balakizimushekereza nokudeta alivule gashaka yosi wachacha. Balakizimushekereza nokudeta alivule gashaka yosi wachacha. Lule barabwiranu muyingirake na nyenyenene ngaiga n'umulyango. Lule barabwiranu muyingirake na nyenyenene ngaiga n'umulyango. Ivula yanatonya ingibanyene barasherezibwa baya bantu boshi. Ivula yanatonya ingibanyene barasherezibwa baya bantu boshi.
Ukola mumwana, umwana wo munyere, ayamala muchwangi, akola nga mushosi, mango wamuwanula, atala kuyufwa, alakubwile, ukiri nyuma bwenene, mango wamuwanula, atala kuyufwa, alakubwile, ukiri nyuma bwenene, umumano mushosi, ukwetu mukazi, akili mwilila, kumandi bebuga, umumano mushosi, ukwetu mukazi, akili mwilila, kumandi bebuga, umumano mukazi, ukwetu mushosi, akili mwilila, kumandi bebuga, umumano mukazi, ukwetu mushosi, akili mwilila, kumandi bebuga, omukazi yazirotaba wakunauna, isi mushosi, ubalenga, omukazi yazirotaba wakunauna, isi mushosi, ubalenga.
Basi ni muda wote mzuri wa kwenda kuleta kukaribisha kwa mkutano. Pamoja na hiyo, tutakumkaribisha mchungaji wa kanisa hili la Galilaya ili apate kupata mkutano. Karibu.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Furaha ipo. Ikiwa furaha ipo, tumpepee Yesu Kristo. Haleluya. Ndiyo, ni muda mzuri wa kuweza kukaribisha mkutano. Kabla hatujakwenda kujikaribisha sisi wenyewe, tutakwenda kumkaribisha mtu wetu wa karibu ambaye yuko pamoja nasi mara kwa mara. Tumkaribishe Yesu Kristo kwa vigelegele na furaha. Tumkaribishe sisi sote. Haleluya. Ndio, acha tuende kukaribisha kwanza wenyeji wa hapa, baraza la Galilaya pamoja na watumishi wote, kwaya yetu pia na waamini wote, tunasema mkaribie na Mungu aweze kuwabariki sana. Tunakwenda kukaribisha wageni wetu. Najua tuko na wageni wengi, japokuwa wengine hawajafika, wamesema watafika baadaye, watachelewa kidogo, lakini watakapofika tutakuwa tunawakaribisha. Tutakwenda kuwakaribisha kwanza hawa ambao wako mahali hapa. Tunakwenda kumkaribisha baba yetu, mchungaji wetu mlezi, mchungaji wa kanisa la Witensepake Rutanga, atakwenda kusimama na kupepea kanisa, na pia waumini wote wa Rutanga watakwenda kusimama. Tunasema msimame, mkaribie sana. Pia tutakwenda kukaribisha kanisa letu la Bethlehem. Tunaona tuko na baba yetu mchungaji makamu ambaye ameshindikizwa na kwaya na watumishi wengine. Tutamwomba kuweza kusimama na kupepea mkono, na waliomshindikiza wote wanasimama. Amena. Wenye vyombo tusaidie, na kama vyombo haviko sawa, vyombo vikulia katikati, hatujui kuna nini. Pia tutakwenda kukaribisha kanisa letu la Revive. Naona kuna watumishi walioshindikiza kwaya, tunasema wasimame na kupepea mkono. Pia na kwaya wanaweza kusimama na wengine waliowashindikiza ili waweze kupepea kanisa. Amen. Pia tuko na wachungaji, tuko na mchungaji rafiki yetu wa kanisa ndugu Abeti, anaweza kusimama na wale waliokushindikiza. Amen. Kanisa gani tena pale nimesahau? Holiness, asante sana. Amen. Tuko na makamu mchungaji wa kanisa la Calvary Church. Naona yuko mahali hapa na mke wake. Ikiwa kuna wengine ambao wameweza kuwashindikiza wanaweza kusimama. Amen.
Haleluya kanisa.
Amen. Nilikuwa napenda nimkaribishe kwa mwisho, lakini naona lazima nimkaribishe kwanza. Tuko na baba yetu mlezi, mwangalizi wetu anayetuangalia hapa kwenye kambi letu la Dzaleka, sisi kama vile makanisa, ni Bishop. Tutaweza kumuomba naye wale ambao hawamtambui, ni Bishop kiongozi makamu wa GCCU, anaweza kusimama. Karibu sana baba, hatujui kama kuja wewe mwenyewe. Ndiyo, amekuja yeye mwenyewe. Tuko na wageni wengine, tuko na wazazi wetu wa mwili ambao wameona kwamba ni vema watushiriki. Tunawaomba wazazi, viongozi wa makabila zetu wanaweza kusimama ili tuweze kuwakaribisha.
Kwa sababu waliona kwamba ni vyema waje washiriki watoto wao. Naona Wahamba hawakusimama na wako hapa, wako wengi, ndio hao nao wamekuja kutushiriki kama vile viongozi wa jamaa ambazo zinazoishi katika mitualite ya Kifulero wamekuja nao kutushiriki. Tunasema mkaribie na Mungu awabariki sana. Pia naona na mimi niko na dada yangu, si mara mingi wananiambia kwamba tashiriki pamoja nasi. Leo amefunguliwa kufika kutushiriki, na muomba kuweza kusimama dada na kuomba na kusihi sana. Ukaribie sana na Mungu akubariki. Pia kuna wageni wengine labda hatukuwafahamu ambao wamealikwa. Naona kuna pasta mwingine kutoka katika kanisa la Gibeoni, pia na yeye anaweza kusimama, iko na mke wake Pastor Bia Mungu. Amen. Tuko na ndugu pasta hapa ambaye huwa anatusaidia mara kwa mara tukiwa tuna mtu ambaye anashindikana kwa lugha ya Kiswahili, huwa anatusaidia mara mingi. Tunamuomba kuweza kusimama ndugu Maisha. Amen. Pia kuna wageni wengine ambao hatukufahamika wala hatukupata kuwatambua mapema, wanaweza kusimama ili waweze kupepea kanisa. Wageni wengine ambao wako mahali hapa, naona kuna wainjilisti, kuna mashemasi, kuna viongozi wa wamama na wamama wengine, tunawaomba kusimama. Samahani, tuko na mchungaji toka kwenye kanisa la Wokovu. Simama baba, na waliokushindikiza mtusamehe. Karibu sana na Mungu akubariki. Pia wale wageni wengine wanaweza kusimama, wageni wengine ambao wametoka kwenye makanisa mbalimbali nao waweze kupepea mkono. Tafadhali wageni wengine. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Najua tungali tutakuwa na wageni wetu wengi, hata mhubiri wetu angali nyuma, amepiga simu sasa hivi. Tutakapokaribisha atakuwa pamoja nasi Bishop Morris Banda. Naona ameniandikia kwamba amekwisha kuwa njiani, naye akifika tutamkaribisha. Kwa hiyo kanisa la Galilaya tutakwenda kujifunga kwa pamoja na tuwakaribishe wageni wetu. 1, 2, 3. Karibu wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi. 1, 2, 3. Jambo wandugu, amani kwenu. Asante sana na Mungu awabariki.
Shukrani zetu na sifa kwako, maana wewe unastahili cheo hicho. Hakuna aliye kama na wewe Bwana ambaye ni Mungu. Asante, wewe ni Mungu milele uko Bwana. Haleluya.
Hatuwezi fanya kazi ya Mungu bila kuongozwa na Roho Mtakatifu. Yesu mwenyewe anajua hilo, na ndio maana aliwaambia ya kwamba inabidi mtulie mpaka siku mtakapoongozwa, hapo mtakapopata Roho wa Mungu. Atawafunulia mengi, atawajulisha mengi, yale mengine ambayo mimi sikuwaambia, yeye atawaambia. Na ndio maana walipokaa chini, walipopokea malalamiko, walipojua ya kwamba kuna hitaji la watu wa kusaidia kwenye mafika juu ya chakula, wakasema basi mtuchagulie watu ambao wanajawa na Roho Mtakatifu, wale ambao wana hekima, wale ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu ni wale ambao watakaotumika kwenye meza. Mwingine anaweza kasahau. Mimi kila mara nasemaga hivi, mashemasi kanisani ni watu wakubwa zaidi, tusikuwa tunawadharau, hapana. Wale ni watu ambao wanaotembea na wachungaji, na hawa watu wakina Stefano sijui na wengine ambao tumewataja ni watu ambao walikuwa wakihudumia chakula. Walikuwa ni watu ambao walikuwa wanapeleka chakula, wanasaidia, wanahusika na mambo ya mapokezi ya chakula. Lakini ingelikuwa ni wewe na mimi, tungesema basi chagueni watoto, nendeni muende mchukue watoto ndio wapange chakula muwatu. Hapana, kama ni kazi ya Mungu, uwe ni shemasi, uwe mhudumu, uwe nani, unastahili ujazwe na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Usidharau huduma. Hakuna huduma ndogo, hakuna huduma kubwa. Msimamizi amesema hivi, mwingine ukimwombea kama ni shemasi, unakutanisha anatamani kuwa evangelist. Anapomaliza kuwa evangelist, anasema mimi nitakuwa mwalimu. Anapomaliza kuombea kuwa mwalimu, anatazamia kuwa mchungaji ama pastor. Mwingine na sijui anamaliza kuombewa mzee wa kanisa, anasema basi nitakuwa mchungaji. Hiyo taratibu iko wapi? Kila huduma ndani ya kanisa ni huduma kubwa. Kama wewe ni shemasi, heshimisha ushemasi wako. Huyu ambaye tunakwenda kumzungumzia hapa, huyu Stefano, kazi aliyopewa ilikuwa ni ya ushemasi. Ilikuwa ni kazi ya ushemasi. Ilikuwa ni kazi ya kugawa chakula. Ilikuwa ni kazi ya kugawa chakula, ya kuhudumia. Tena unapohudumia wamama wanasemaga semaga sana, lakini hakujali kwa sababu alijua kwamba ni kazi Mungu amempa. Amen, amen. Haleluya. Ni kazi ambayo Mungu amempa. Kumbe watumishi wa Mungu, kumbe nyinyi ambao mtakaoombewa siku ya leo, hili ni shauri langu. Kama wewe ni shemasi utaombewa. Sio kama wewe ni nani utakayeombewa. Ridhika kama mchungaji amefunuliwa. Wameomba Mungu na wamesema wewe utahudumia nafasi fulani. Mungu amewaongoza na ndio maana wamefanya vile. Kwa sababu mambo kama na hayo wakati mwingine asema hapana, mimi wameniombea huduma ndogo sana. Wameniombea kuwa shemasi. Hapana, huduma ya shemasi inahitaji kujazwa na Roho wa Mungu. Huduma ya ushemasi inahitaji kujazwa na hekima mingi, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unakwenda kuongea na watu kila mara. Mimi niliwahi kuwa shemasi, nilitumika na watoto wadogo, nilimshukuru Mungu sana. Nilifundisha Sunday school, nilimshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa naona Mungu ananisaidia, Mungu anasikia maombi yangu katika ile kazi niliyoitumika, na nilitumika vizuri. Wakati waliponiambia kwamba baada ya kuomba Mungu tunaona wewe tukuachie kanisa, nikasikia woga mwingi, nikasema hapana, mimi sitaweza. Nilijua majukumu ya kazi ya Mungu kuitwa mchungaji sio mchezo. Ni kazi kali sana, ni kazi ambayo siku moja tutasimama mbele za Mungu na Mungu atatuuliza ikiwa kuna kondoo ambazo zinapotea bila sisi kuzifuatilia. Ipo siku Mungu atasimama atasema, nilikupatia muda, sijui kama ni wiki moja, sijui kama ni miaka mbili, sijui kama ni miaka kama ngapi, kipindi wewe umepewa kazi ya Mungu, alafu kondoo zinatawanyika zinaenda huku na huko, na wale watu wanapotea wanakwenda kuingia kwenye dhambi tena, wewe ndio utauliza kwa sababu umeshindwa. Nikajua siri hiyo ya kwamba kazi ya Mungu sio mchezo, inabidi tuitumike na woga mwingi zaidi, tuitumike na hali ya kuogopa zaidi.
Bila hivyo tutapata shida. Na ndio maana watumishi wa Mungu wenzangu, tutumike kazi ya Mungu tukijazwa Roho wa Mungu. Usijali ni huduma gani ambayo uko nayo, lakini wewe na kusima mahali hapo kwenye huko, fanya kazi ya Mungu kungali mchana. Fanya kazi ya Mungu, sijali mazingira, sijui kambi inasemaje, sijui wanasema namna gani, lakini Mungu bado anakuruhusu kuishi na utumike kazi ya Mungu. Petro alisema ya kwamba sisi wachungaji kazi yetu ni kuomba, kazi yetu ni kutafakari maneno ya Mungu. Lakini kwa hiyo shida ambayo imetokea huko, mtu angalilia watu ambao wamejazwa na Roho wa Mungu, mtu angalilia watu ambao wana hekima nyingi, wale ambao watakwenda kutatua shida, wale ambao ndani yao hamna mdudu wa rushwa. Kwa sababu hii niko nasema ni kweli, chakula ilikuwa inagabuliwa, wengine wananyimwa, wengine wanapata. Yaani hali haikuwa mzuri kanisani, hiyo mambo yapo. Kuna watu ambao wananyanyaswa kanisani, na kama viongozi wa kanisa hawatakuwa makini, hawatakuwa macho, kuna watu wengine wananyanyaswa bila kujua. Amen, amen. Lakini watakapowapatia wale ambao wameongozwa na Roho wa Mungu, kanisa la Mungu litakuwa linaenda vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kazi ya Mungu haiombi kuchagua tu kawaida, bali naomba watu ambao wanajawa na Roho wa Mungu. Nawaambia kwamba huyu alikuwa ni mtu kawaida. Walikuwa ni watu ambao tu walikuwa wanafanya kazi ya kawaida. Walikuwa wakienda kwenye mafiga. Mnaelewa kazi ya mafiga sio kazi ya watu ambao wanaheshimika. Ukiniona mimi nimeenda kwenye mafiga, mtasema mzee akili zimepunguka. Kwa nini anaenda anaangalia chungu, anaangalia sijui anahesabu nyama? Haitaeleweka, nitaaibisha kazi. Lakini mtu ambaye anatumika kazi ya kugawa chakula, lakini angalia sifa ambazo wanahitaji kwake, awe mpaka amejazwa na Roho wa Mungu, awe na hekima mingi sana. Na hiyo ni kweli. Tushawahi kugawa chakula. Kuna mwingine unampatia chakula mara ya kwanza, anakula haraka sana na anakuja tena kwenye mstari. Kama huna Roho wa Mungu utampa tena na yeye atakula pale, na wengine wanatoka na njaa, kwa sababu huyu mtu ambaye anayekwenda kutumika hiyo kazi ya kugawa hana hekima, hana Roho wa Mungu. Upendeleo unakuwa pale, kwa sababu bado huyu mtu anatawaliwa na mwili. Na ndio maana tunasema kwamba kila kazi, msingi wa kazi ya Mungu kwenda vizuri, inabidi tujaze na Roho wa Mungu. Wandugu ambao leo mmeandaliwa kwa kuweza kuzifanya kazi za Mungu, ombeni Mungu sana awasaidie. Kuna vitu vingine ndani ya kazi ya Mungu ukiwa kimwili utashindwa. Kuna vitu vingine ndani ya kazi ya Mungu ukiwa katika hali ya mwili hautaweza. Nimezungumzia kuhusu Petro. Alikuwa ni mtu mwenye kidogo anatoka kwenye mstari. Yesu alielewa, alijua ya kwamba hawa ni kwa sababu bado hawajajazwa na Roho wa Mungu, hawajapewa nguvu za Mungu. Ndio maana huko kidogo wanateremka, kidogo wameporomoka, kidogo wanamkuta anaroa tena samaki. Na aliwahi kumwambia wewe hautakuwa tena mvuvi wa watu wa samaki, bali utakuwa mvuvi wa watu. Lakini alitoka akarudi akamuuliza maswali 10. Ile maswali ilikuwa ni maswali ya manunguniko. Kuona kama tena Petro amerudi katika kitabu cha Yohana, amerudi tena kwenye kuvua samaki. Akamuuliza, ndo kazi ambayo nilikuachia hii, wewe unanipenda kweli? Lisha kondoo zangu. Akamuuliza mara tatu, mara ngapi? Iko namuuliza kwa sababu alijawa na huzuni Yesu. Kuona kwamba mtu ambaye alikuwa amepewa kazi ingine tofauti na ile aliyoifanya zamani amerudi tena. Hatuwezi fanya kazi ya Mungu bila kuongozwa na Roho Mtakatifu. Yesu mwenyewe anajua hilo, na ndio maana aliwaambia ya kwamba inabidi mtulie mpaka siku mtakapoongozwa, hapo mtakapopata Roho wa Mungu. Atawafunulia mengi, atawajulisha mengi, yale mengine ambayo mimi sikuwaambia yeye atawaambia. Na ndio maana walipokaa chini, walipopokea malalamiko, walipojua ya kwamba kuna hitaji la watu wa kusaidia kwenye mafika juu ya chakula, wakasema basi Mtuchagulie watu ambao wanajawa na Roho Mtakatifu, wale ambao wana hekima, wale ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu ni wale ambao watakaotumika kwenye meza. Mwingine anaweza kasahau. Mimi kila mara nasemaga hivi, mashemasi kanisani ni watu wakubwa zaidi, tusikuwa tunawadharau, hapana. Wale ni watu ambao wanaotembea na wachungaji, na hawa watu wakina Stefano sijui na wengine ambao tumewataja ni watu ambao walikuwa wakihudumia chakula, walikuwa ni watu ambao walikuwa wanapeleka chakula, wanasaidia, wanahusika na mambo ya mapokezi ya chakula. Lakini ingelikuwa ni wewe na mimi, tungesema basi chagueni watoto, nendeni muende mchukue watoto ndio wapande chakula mu watu. Hapana, kama ni kazi ya Mungu, uwe ni shemasi, uwe mhudumu, uwe nani, unastahili ujazwe na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Usidharau huduma. Hakuna huduma ndogo, hakuna huduma kubwa. Msimamizi amesema hivi, mwingine ukimwombea kama ni shemasi, unakutanisha anatamani kuwa evangelist. Anapomaliza kuwa evangelist, anasema mimi nitakuwa mwalimu. Anapomaliza kuombea kuwa mwalimu, anatazamia kuwa mchungaji ama pastor. Mwingine na sijui anamaliza kuombewa mzee wa kanisa, anasema basi nitakuwa mchungaji. Hiyo taratibu iko wapi? Kila huduma ndani ya kanisa ni huduma kubwa. Kama wewe ni shemasi, heshimisha ushemasi wako. Huyu ambaye tunakwenda kumzungumzia hapa, huyu Stefano, kazi aliyopewa ilikuwa ni ya ushemasi. Ilikuwa ni kazi ya ushemasi. Ilikuwa ni kazi ya kugawa chakula. Ilikuwa ni kazi ya kugawa chakula, ya kuhudumia. Tena unapohudumia wamama wanasemaga semaga sana, lakini hakujali kwa sababu alijua kwamba ni kazi Mungu amempa. Amen, amen. Haleluya. Ni kazi ambayo Mungu amempa. Kumbe watumishi wa Mungu, kumbe nyinyi ambao mtakaombewa siku ya leo, hili ni shauri langu. Kama wewe ni shemasi utaombewa, sio kama wewe ni nani utakayeombewa. Ridhika kama mchungaji amefunuliwa, wameomba Mungu na wamesema wewe utahudumia nafasi fulani, Mungu amewaongoza na ndio maana wamefanya vile. Kwa sababu mambo kama na hayo wakati mwingine asema hapana, mimi wameniombea huduma ndogo sana, wameniombea kuwa shemasi. Hapana, huduma ya shemasi inahitaji kujazwa na Roho wa Mungu. Huduma ya ushemasi inahitaji kujazwa na hekima mingi, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unakwenda kuongea na watu kila mara. Mimi niliwahi kuwa shemasi, nilitumika na watoto wadogo, nilimshukuru Mungu sana. Nilifundisha Sunday school, nilimshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa naona Mungu ananisaidia, Mungu anasikia maombi yangu katika ile kazi niliyoitumika, na nilitumika vizuri. Wakati waliponiambia kwamba baada ya kuomba Mungu tunaona wewe tukuachie kanisa, nikasikia woga mwingi, nikasema hapana, mimi sitaweza. Nilijua majukumu ya kazi ya Mungu kuitwa mchungaji sio mchezo. Ni kazi kali sana, ni kazi ambayo siku moja tutasimama mbele za Mungu na Mungu atatuuliza ikiwa kuna kondoo ambazo zinapotea bila sisi kuzifuatilia. Ipo siku Mungu atasimama, atasema nilikupatia muda, sijui kama ni wiki moja, sijui kama ni miaka mbili, sijui kama ni miaka kama ngapi. Kipindi wewe umepewa kazi ya Mungu, alafu kondoo zinatawanyika zinaenda huku na huko, na wale watu wanapotea wanakwenda kuingia kwenye dhambi tena, wewe ndio utauliza kwa sababu umeshindwa. Nikajua siri hiyo ya kwamba kazi ya Mungu sio mchezo, inabidi tuitumike na woga mwingi zaidi, tuitumike na hali ya kuogopa zaidi, bila hivyo tutapata shida. Na ndio maana watumishi wa Mungu wenzangu, tutumike kazi ya Mungu tukijazwa Roho wa Mungu. Usijali ni huduma gani ambayo uko nayo, lakini wewe na kusima mahali hapo kwenye huko, fanya kazi ya Mungu kungali mchana. Fanya kazi ya Mungu, sijali mazingira, sijui kambi inasemaje, sijui wanasema namna gani, lakini Mungu bado anakuruhusu kuishi na utumike kazi ya Mungu. Petro alisema ya kwamba sisi wachungaji kazi yetu ni kuomba, kazi yetu ni kutafakari maneno ya Mungu. Lakini kwa hiyo shida ambayo imetokea huko, mtu angalilia watu ambao wamejazwa na Roho wa Mungu, mtu angalilia watu ambao wana hekima nyingi, wale ambao watakwenda kutatua shida, wale ambao ndani yao hamna mdudu wa rushwa. Kwa sababu hii niko nasema ni kweli.
Chakula ilikuwa inagabuliwa, wengine wananyimwa, wengine wanapata. Yaani hali haikuwa mzuri kanisani. Hiyo mambo yapo. Kuna watu ambao wananyanyaswa kanisani, na kama viongozi wa kanisa hawatakuwa makini, hawatakuwa macho, kuna watu wengine wananyanyaswa bila kujua. Amen, amen. Lakini watakapowapatia wale ambao wameongozwa na Roho wa Mungu, kanisa la Mungu litakuwa linaenda vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kazi ya Mungu haiombi kuchagua tu kawaida, bali naomba watu ambao wanajawa na Roho wa Mungu. Nawaambia kwamba huyu alikuwa ni mtu kawaida. Walikuwa ni watu ambao tu walikuwa wanafanya kazi ya kawaida. Walikuwa wakienda kwenye mafiga. Mnaelewa kazi ya mafiga sio kazi ya watu ambao wanaheshimika. Ukiniona mimi nimeenda kwenye mafiga, mtasema mzee akili zimepunguka. Kwa nini anaenda anaangalia chungu, anaangalia sijui anahesabu nyama? Haitaeleweka, nitaaibisha kazi. Lakini mtu ambaye anatumika kazi ya kugawa chakula, lakini angalia sifa ambazo wanahitaji kwake, awe mpaka amejazwa na Roho wa Mungu, awe na hekima mingi sana. Na hiyo ni kweli. Tushawahi kugawa chakula. Kuna mwingine unampatia chakula mara ya kwanza, anakula haraka sana na anakuja tena kwenye mstari. Kama huna Roho wa Mungu utampa tena na yeye atakula pale, na wengine wanatoka na njaa, kwa sababu huyu mtu ambaye anayekwenda kutumika hiyo kazi ya kugawa hana hekima, hana Roho wa Mungu. Upendeleo unakuwa pale, kwa sababu bado huyu mtu anatawaliwa na mwili. Na ndio maana tunasema kwamba kila kazi, msingi wa kazi ya Mungu kwenda vizuri, inabidi tujaze na Roho wa Mungu. Wandugu ambao leo mmeandaliwa kwa kuweza kuzifanya kazi za Mungu, ombeni Mungu sana awasaidie. Kuna vitu vingine ndani ya kazi ya Mungu ukiwa kimwili utashindwa. Kuna vitu vingine ndani ya kazi ya Mungu ukiwa katika hali ya mwili hautaweza. Nimezungumzia kuhusu Petro. Alikuwa ni mtu mwenye kidogo anatoka kwenye mstari. Yesu alielewa, alijua ya kwamba hawa ni kwa sababu bado hawajajazwa na Roho wa Mungu, hawajapewa nguvu za Mungu. Ndio maana huko kidogo wanateremka, kidogo wameporomoka, kidogo wanamkuta anaroa tena samaki. Na aliwahi kumwambia wewe hautakuwa tena mvuvi wa watu wa samaki, bali utakuwa mvuvi wa watu. Lakini alitoka akarudi akamuuliza maswali 10. Ile maswali ilikuwa ni maswali ya manunguniko. Kuona kama tena Petro amerudi katika kitabu cha Yohana, amerudi tena kwenye kuvua samaki. Akamuuliza, ndo kazi ambayo nilikuachia, wewe unanipenda kweli? Lisha kondoo zangu. Akamuuliza mara tatu, mara ngapi? Iko namuuliza kwa sababu alijawa na huzuni Yesu. Kuona kwamba mtu ambaye alikuwa amepewa kazi ingine tofauti na ile aliyoifanya zamani amerudi tena.
Mungu linasema hivi katika jina la Yesu. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Amen.
Amen. Hiyo ndo neno la Mungu na ndo nguvu ya neno la Mungu ndani yako. Wewe unatosha. Na neno la Mungu kilisoma zaidi litakusaidia. Hii ni point ambayo nipenda niongelee pointi zangu tatu, kusema kwamba inabidi tuangalie watu ambao wamejawa na Roho wa Mungu.